Muungano wa Tanzania. Kona tatu kwa Simba, ila hali African Sports bado hawajapata kona. Jaza mpira juu juu, kuna gonga kichwa unakwenda nje, naambiwa ni goal kick. Mwamuzi Jacob Wadongo amekuwa mkali katika mchezo huu, hapana shaka ni katika kulinda heshima pia.
Ana lazima awe mkali kwa sababu lazima kwanza alinde sheria 17 ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo na wachezaji wengi wanakuwa wakati mwingine wanakosa discipline na uchezaji. Kwa hiyo usipokuwa mkali na maana kuwa wao watakudhibiti wewe. Kwa hiyo lazima wewe uwadhibiti wao.
Haya, kataa hapa Ayubu Mrisho, na haraka haraka unarushwa mpira ule. Peter Mwalyanzi, Peter Samson Mwalyanzi, Mohamed Hussein jaza mpira vizuri juu huku kwenda juu, goalkeeper Yusuf Yusuf, haraka haraka Hussein Amir unarejesha tena mpira vizuri huku. Hassan Kessy Ramadhan ajaza mpira huku, lakini akataa pale, unachezwa tena mpira vizuri kabisa, unaondoshwa huku katika lango la timu ya African Sports. Rashid Abdallah, ngome ya timu ya African Sports iko chini ya usimamizi ama uangalizi wa Rashid Abdallah. Haya, kuja vizuri kabisa huku, kataa Saidi Hamis Ndemla, cheza mpira sasa Mwalyanzi, kalia tena, jaza mpira vizuri kabisa kule juu, na kule cheza Yusuf, anadaka mpira unamtoka na udhibiti tena Yusuf Yusuf, toka mpira uliotarushwa. Dakika ni ya 45 kamili, tukisubiri hekima za mwamuzi.
Ni kweli unaona kabisa ni jinsi gani goalkeeper alivyofanya kazi yake vile ilivyostahili. Mimi nasema kuwa tunao hazina kubwa katika nchi hii. Laiti kama tutakuwa tunaendelea kuwatumia vizuri. Mwanzo unaona kabisa na hatujui kwingine. Kwa hiyo ina maana kuna wachezaji wengi wazuri, tuwape muda wafanye kazi ambayo Watanzania wanataka. Mimi nafikiri itafika wakati sasa hivi hata wachezaji kutafuta forena itakuwa haiwezekani, hakuna sababu, kwa sababu unaona kabisa African Sports imejengwa na wachezaji wazawa na wengi ni wachezaji wa Tanga. Kwa hiyo ina maana wangeongeza wachezaji wawili watatu kutoka nje, ingekuwa bado ingekuwa timu bora. Kwa hiyo tuwape nafasi na Simba nao wajaribu kutengeneza timu ya umoja na mshikamano ili waweze kufanya vizuri zaidi katika mechi zinazofuata.
Omar Ibrahim yuko chini, alidhibitiwa pale na sasa anakwenda nje kule kwenda kugangwa gangwa zaidi, akiwa anachechemea. Omar Ibrahim ya miongoni mwa washambuliaji wa kati wa timu hii ya African Sports. Dakika 4 zimeongezwa kabla ya kwenda kwenye mapumziko, na hii ndio kusema kwamba kufidia muda ule ambao wa majeruhi. Mchezo umekuwa na kasi ya aina yake na umekuwa na rapsha zile za hapa na pale. Pelekea mwamuzi Jacob Wadongo ameongeza dakika 4 kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza. Anaambia kufanya subira kidogo Mohamed Hussein, punguza papara, cheze mpira. Sharushwa mpira sasa haraka haraka. Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, lakini atolewa mpira nje, utarushwa tena kuelekezwa lango la timu ya African Sports. Peter Mwalyanzi, Mohamed Hussein, Mwalyanzi, Hussein gongo, anatolewa tena mpira ule nje. Unarushwa haraka haraka. Awadhi Juma, Mohamed Hussein, kontrol yake inakuwa mbovu, umiliki wake wa mpira umekuwa hafifu na mpira unatoka, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Simba. Haraka haraka Ayub Mrisho, Ayub Mrisho, Saidi Ndemla, yeye ni Mwinyi. Haya, cheza tena sasa Ndemla, Mohamed Hussein, Juuko Murshid, Hassan Kessy Ramadhan, Joseph Majavi ambaye yuko chini pale, mchezaji Hassan Kessy Ramadhan. Pambano hili sidhani kama linaweza likamalizika ya Bila kuwa na kadi ama wingi wa kadi, kutokana na namna ambavyo vijana hawa wanavyoonyeshana ubabe.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa Mvula. Najua kilichokuwa tunatakiwa sisi leo kukiona leo ni footwork kwa pande zote mbili, lakini kinachoonekana kuwa timu zote bado hazijacheza kwa umakini na utulivu. Kila timu bado inamzonga refari kuone kama refari hachezishi ndivyo sivyo, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima akubali kabisa referees kama referee huwa naye anafanya makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo wachezaji lazima wawe wavumilivu, na mchezaji anapokuwa mvumilivu basi unaweza ukacheza vizuri kuliko vile ambavyo unatarajia.
Kumbuka tu matangazo haya yanawajia moja kwa moja kutoka uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Ni mchezo namba 2 ligi kuu ya soka Tanzania bara. Nikiwa na mchambuzi wangu hapa Douglas Mohani, mchezaji wa zamani wa timu ya Coastal Union na timu ya taifa ya Tanzania. Sina shaka enzi zenu mlipokuwa mkicheza na Sports hali ilikuwaje?
Ilikuwa kwa kweli hali ilikuwa ni nzuri na uwanja ulikuwa unafurika. Na footwork unaiona kabisa kuwa inaweza likapigwa pasi mpaka 8, akipata Sports anapiga pasi mpaka 14, akipata Coast. Kwa hiyo unaona kuna talent ya mpira ilikuwa inaonekana kabisa na watu walikuwa wanapata burudani ya aina yake.
Haya, wanacheza mpira vizuri kabisa huku Juuko Murshid. Haya, Juuko Murshid. Wakati wowote kuanzia sasa mchezo huu utakuwa mapumziko. Mohamed Hussein. Naam, mpira ni mapumziko, dakika 45.